Mama, mimi nimewaita. Nimewaita na kuwaita kwangu kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana kwenye kichwa changu. Na sielewi shetani gani ameingia hapa katikati yetu. Mama, nafikiri unatambua sana mimi nampenda sana mke wangu. Lakini nampenda sana mdogo wangu. Lakini kinachofanyika, kinachoendelea kati ya Mudi na mke wangu mimi siridhishwi nacho.
Kuna nini tena baba?
Tena usiniangalie. Mama, kama ulikuwa hujui, Mudi anatembea na mke wangu. Mimi ni mtu mzima. Na umenizaa mwenyewe na umenilea mwenyewe na unanijua. Lakini anachonifanyia Mudi sio sawa.
Sijawahi kuona na kwenye familia yetu hayapo haya mambo. Nasoro mwanangu, huyu ni ndugu yako. Unayeongea, una uhakika naye? Kweli Mudi akafanya mambo kama haya tembea na shemeji yake Nasoro?
Mama, narudia tena. Narudia tena. Mudi mimi ni mdogo wangu. Siwezi kumsingizia. Siwezi kumsingizia hata kidogo. Mudi, wewe ni ndugu yako. Wewe ni huyo. Wewe kama mke wangu mimi, wewe ni shemeji yako.
Mudi, mwanangu, unamsikia kaka yako anavyoongea?
Mama, hayo maneno hayana ukweli hata kidogo. Hayana ukweli.
Wewe ni chizi, hana akili, ni mwenda wazimu eh?
Mama, hivyo hata wewe mwenyewe ukifikiria, mimi naweza nikatoka na shemeji. Kweli, inaingia akilini. Huyu kaka ana sababu zake. Labda hataki kuniona mimi nimekaa hapa nyumbani.
Mudi, mimi sikupendi. Si ndio? Mimi sikupendi wewe.
Kaka unipendi.
Mimi sikupendi.
Sio kuniambia maneno hayo mbele ya mama.
Mama, umemsikia mwanawe? Natumia shilingi ngapi? Natumia gharama ngapi juu yake? Mimi ni bwege.
Nasoro mwanangu, punguza jazba. Usiongee ukamaliza Nasoro. Mimi ni nani wako?
Wewe ni mama.
Nasoro. Naomba unijue mimi ni nani nani, naomba unisikilize Nasoro. Usipitilize Nasoro. Mudi anaweza kufanya mambo kama hayo kweli? Una uhakika gani Nasoro?
Mama, nimefanya uchunguzi. Nimefanya uchunguzi wangu, nimegundua kwamba ana mahusiano na mke wangu. Lakini wewe Mudi wewe, unataka nikufanye kitu gani mimi? Unataka nikufanye kitu mpaka dunia ishangae kwa kile ambacho nimekufanya? Lakini tambua wewe ni mdogo wangu Mudi. Sishindi kufanya kitu chochote kile. Mimi ndio kwanza kuona jua, alafu wewe ukafuata. Leo unatembea na mke wangu, alafu unasema nichunguze, alafu mbele ya mama unashindwa kusema ukweli kama unatembea na mke wangu, si ndio?
Mudi, haijawahi kutokea kwenye familia yetu. Ndio kwanza nasikia hapa. Baba, naomba nisikilize mimi. Chonde chonde baba. Huyu ni ndugu yako baba. Usiongee ukapitiliza. Usiongee ukapitiliza baba. Mimi nani wako baba? Nasoro. Mimi ni nani wako?
Wewe ni mama wangu.
Naomba mnisikilize, msinivue nguo, msinivue nguo jamani. Hivi Nasoro. Huyu ni mdogo wako, muonee huruma basi. Usiongee maneno makubwa makali kama hivyo. Punguza jazba mwanangu.
Tena wewe usongee kabisa, nitakupasua sasa hivi. Tena wewe usongee kabisa, sasa hivi nitakupasua. Mama, nitampasua sasa hivi.
Mwache mtoto wa watu Nasoro, mwache.
Sawa. Mama, usasema atembee na mke wangu.
Ndio.
Si ndio? Sasa mimi simpendi, si ndio?
Ndio.
Mimi Nasoro huyu nani Mudi mimi mdogo wangu. Mama, kama kweli atembee na mke wangu.
Mama, vitu anavyoongea hapa havina ukweli.
Nyamaza wewe. Mama, narudia tena, nitampasua tena wewe. Alafu mimi ninapoongea ulivyokuwa ni mnafiki, unavaa vijabu vyako, kumbe mnafiki, mzinzi mkubwa wewe, malaya kabisa, nani? Alafu unaifona unaongea nini? Nitakupasua.
Basi baba. Mwache mtoto wa watu Nasoro, mwache.
Sawa.
Mudi. Umesema utembee na shemeji yako, sio?
Sitembee na shemeji.
Una uhakika?
Na uhakika.
Mama, hii ni dawa. Hii ni dawa. Kama kweli atembei na mke wangu, sawa? Naomba anywe hii dawa.
Hiyo dawa ya nini?
Sawa. Hii dawa mama, kama kweli atembee na mke wangu haiwezi kumzuru. Lakini kama atembea na mke wangu kweli lazima itamzuru. Na sitataka undugu naye tena.
Ha! Umefikia hapo Nasoro? Kumpa ndugu yako dawa kwa ajili ya mwanamke?
Nasemaje?
Kweli?
Mama, Mama, narudia tena, nampa.
Mpe. Mpe.
Nampa.
Mpe.
Nampa.
Nasoro.
Nampa mama.
Mpe.
Shika.
Wewe kumetokea kitu. Mbona mama, mimi kwa wewe huwa ananichukia kwa sababu zake.
Sawa mama, huyu kama kaamua kunywa hiyo dawa, ile dawa inafanya kazi ndani ya siku 5. Na chochote kikitokea ndani ya siku 5, mimi sitaki nishirikishwe na nihusishwe na kitu chochote kile. Na kama undugu na ufe.
Nasoro mwanangu. Mbona umefikia pabaya mwanangu?
Mama, acha nikapumzike. Mimi sikupendi wewe. Mimi sikupendi wewe. Sawa.
Mudi, Mudi mwanangu, unamfanya nini kaka yako Mudi?
Mama, itakuwa chuki zake tu.
Mudi,
Itakuwa chuki zake tu mama. Mimi siwezi nikatembea na shemeji mama.
Haijawahi kutokea kwenye familia yetu. Mudi, Mudi.
Ehe, yani afadhali tena nimekukuta. Nataka kumwaga maji, mnapita au?
Kwani si hatujui kama hii njia? Hatujui kama hii njia. Yaani mguu unavyouona ni wa kwako. Kama njia tungepita huko, lakini tumekufuata wetu na jambo letu.
Yaani watoto wa kike mmeshindwa asubuhi kuamka, mkaosha vyombo majumbani mwenu, mkasaidia wazazi wenu kupika. Mna kazi ya umbea tu kuzunguka umbea. Ah, mmekuja na
Umbea ndo kazi yetu imetoka mjini, bila umbea hatuwezi kuishi.
Yaani afanya ngoja kwanza nikikalishe vizuri. Tumeleta umbea. Kama kawaida yetu mtani kukichafua. Aya mama wewe, watoto wako huku ndani, mkubwa, mdogo, wanashare mke.
Sijapata kuona watoto wa mbea kama nyinyi, visichana vimbea kama nyinyi. Hamna kazi za kufanya.
Ndo kazi
Anashia mke, anashia mume, inawahusu. Hata haya muone.
Ushaambiwa tungekuwa robo mama. Sikia, tunakwambia kabisa. Waonye wanao, sio kuchangia mke.
Sasa mlishai usiniharibie siku saa hizi hapa. Muda wangu.
Mama, mama, ndio maana watoto wameshindwa kulea, muone kwanza.
Watoto wadogo.
Watoto wadogo kwake ni mama. Ndio. Hata unimwagie maji siachi kusema na bado. Natoka hapa nenda kuimwaga mtaani. Leo mwanzo tu. Mpaka mtasema mama wewe. Muone kwanza ilivyomshuka.
Hivi mume wangu, ungeweka simu kwanza hapo pembeni tukaweze kuzungumza, maana unachati sana. Nashukuru kwa kunielewa kuweka hiyo simu hapo chini na kuweza kunisikiliza mimi mkeo. Nimetoka kote huko nimefika hapa ni kwa sababu tuongee mimi na wewe, kila kitu kiende sawa. Hayo maneno yananiumiza sana mume wangu. Mimi na wewe tungekaa tungezungumza, kila kitu nadhani kingeenda sawa. Kulikoni hayo maneno ambayo nayasikia. Naumia nikiwa kama mke wako.
Wewe hujaumia. Wewe hujaumia kuliko mimi Shamira. Shamira, unafahamu kabisa mimi nakupenda na unajua. Sasa haya yote yanatoka wapi Shamira? Wewe unaona mimi ni mpumbavu sana, sio? Unaona mimi ni mjinga? Mimi ni mpuuzi. Eh? Kwa Shamira, mimi nakupenda na wewe unajua. Haya yote yanatoka wapi? Mambo ya ndani yanatoka mpaka nje, watu wanafahamu. Alafu unasema nikae kimya. Hata hiyo wewe nikae kimya? Hapana, hilo mimi siwezi. Siwezi.
Usiwe hivyo. Kwa nini nakwambia hivyo? Naumia mimi mke wako. Usiwe unapenda kusikiliza maneno ya watu. Ungetakiwa unifuate mimi, tukae chini tuzungumze, kila kitu kinaenda sawa. Mimi si ndio mke wako? Basi nisikilize. Usipende kuamini maneno ya watu, mume wangu.
Yaani Shamira, mtu akikutazama jinsi ulivyo, ufanani na ya mambo ambayo unafanya. Unafanya mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi, mambo ya kipumbavu, alafu unasema tukae chini tuongee. Tuongee kitu gani? Hujui ulichokifanya? Alafu kama hujafanya, ufanye, usifanye, unauliza uliza ya nini? Tuongee kitu gani? Nimetoa siku 5. Siku 5 nimetoa. Itajulikana kama ni kweli au ni uongo. Siwezi kuongea na wewe tena.
Hapana mume wangu.
Wewe niache, niache.
Tunaweza tukaimaliza mimi na wewe.
Niache. Tumalize nini?
Hapana.
Tumalize nini?
Basi nisikilize, mimi si ndio mke wako.
Unajua unachokifanya, sio?
Sina maana hiyo.
Sasa unaenda wapi mume wangu? Kaa tuzungumze, kila kitu kinaenda sawa.
Acha nikapumzisha akili yangu.
Hivyo vyombo mpaka jua itakuwa kiapo hapo. Unaosha vyombo tu. Maana wewe Maana chombo kimoja masaa 3.
Hata ninamaliza. Hata ninamaliza bwana mama na yeye.
Mimi basi natoka, kuna sehemu naenda kule mara moja. Kuna kitu nafuatilia. Sawa, chelewa.
Sawa.
Haya.
Mama subiri. Hapo nimekumbuka. Ngoja sasa kwa watu wa nataka uniambie kitu gani iko?
Nilikuwa nataka nikwambie mwezi juzi. Juzi jana.
Ndio.
So amekuja si ndo Mwajuma, si nani? Na nani si mwenzake?
Mimi najua pale kuna Mwajuma na Hadija.
Hao hao. Nakwambia wamekuja hai hai, nakwambia. Mimi ndio niko zangu nje, kuna na maji yako nisiwe na kanimadi. Amekuja. Mimi nakwambia nimetoa akili, wameniacha uchi. Shemeji yako anatembea sina kaka yake, si kaka yake anatembea sina shemeji yako, familia moja, niacha damu. Nakwambia wamejimaliza.
Nikashushua shushua pale, nikashushua shushua. Nikafanya yangu nikauliza undani. Ndio nilikuwa nataka nikwambie hicho. Kwa mama za wangu chama. Sasa unauliza viungo polisi. Ana kwa nini nimekuja jana mama na wewe? Eh? Kwa nini usiniambie kwa jana mimi nikaangusha timu mbili?
Mimi si niliapuuza tu kwa sababu umeng'ang'ania, ndio maana nikaamua kukwambia. Sasa sikia nikwambie.
Nadhani wamenisahau eh. Hawanijui eh. Hawanijui eh. Bizo nikawaonyeshe muda huu usicheleweshe.
Hebu maliza hivyo vyombo basi, mimi natoka mara moja.
Sawa mangu, mimi namalizia lakini ndio hivyo. Sikubali niende. Mama namalizia. Mimi Mungu mama wangu vipi? Mama naye kabisa. Ndio kwambia bora mtoto tu. Nani? Ah. Shoga. Kwa kundi tuongea kwa mlangoni. Nyie vizabina zabina, mnakosa haya. Kiherehere gani kisabu sabu gani kitoatoa mtami badala yenu hapa? Kwa kumtoa mamangu asubuhi asubuhi. Hata uso angetoa matongo tongo. Kitu gani? Eh? Amekosa nini mamangu? Amekula chenu. Mbona kwa hamna haya nyinyi? Mnamkaa kwani mamangu kafanya nini? Eh? Unamwangalia uso unakushuka mpaka mjumbe. Mwangalie kwanza.
Sio mimi nimesema. Kwa hiyo nimetoka hapa mguu mosi mguu pili. Na rafiki yangu nani Hadija.
Ndio.
Tumeenda mpaka pale kwenu. Hadija kafika na kabasha wangu kajimwaga, kajipepeta, kajichambua maneno yote kamaliza.
Hadija huyo?
Ndio anasema kwa sisi umempalama, si kapua kaa wewe nakwambia, kaa ufupi wako wewe nakwambia. Kasema yote hayo.
Nadhani mmenisahau, hamnijui si ndio? Mmenisahau eh? Mmenipanda kichwani. Sasa nikwambie, wewe umesema awe Hadija, mimi sijui. Mwana mguu unatoa hapa mpaka kina Hadija.
Pili. Shoga yangu kasema nakwambia hakuogopi, haogopi nyewe wala kwa nani. Kwanza penyewe kaenda kukuta, ndio maana hujamkuta hapa. Kaenda kutafuta.
Sasa basi mwambie, naomba ufikishe taarifa. Labda nataka nikamkosa. Mfikishe taarifa. Mwambie hivi, hivi ndio kwanza vita vimeanza. Atajua kama alijua au mbala mwezi. Naenda huko huko simuogopi.